Amekopa bila dhamana. Alafu mwingine kakopa bilioni 12 anarudisha kwa kujisikia. Hayo sio maneno yangu. Hiyo ni ripoti ya CAG. Hiyo ni ripoti ya CAG. CAG anataka kujua hawa wakopaji ni kina nani? Eh? Na CAG anaeleza mbele ya huyo muuaji, mheshimiwa, hawa watu wamekopa hizi hela ni kina nani na wamevuka kiwango cha ukopaji. Sheria yetu ya nchi hairuhusu kukopa hela zote zile, wamevuka kiwango. Kwa hiyo mimi nakushauri mheshimiwa, hii benki ifutwe. Huyo ni mkaguzi, lakini majibu yake ndio yale tumeambiwa, wachekewe, wazomewe. Alafu mi mtu hapa inakuja kusema likamatwe hilo lisama lifungwe. Upumbavu! Je, ni wajinga? Zile pesa mngekopa vijana karibia hata 10,000 mngekopa hapa sasa hivi. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara, mimi najua biashara, nimeanza biashara tangu na miaka 18, najua biashara. Mimi tena mfanyabiashara mzuri kabisa, najua kabisa kulinda mtaji, najua kulinda mtaji. Nikisema najua kulinda mtaji, nimeshawahi kufanya biashara miaka 15 na duka lipo tu na linaendelea. Sasa kwa mfano pale watokeze mabinti watatu wakakopa zile pesa pale, hata kila mtu milioni hata 10 10, wawe na milioni 30. Wakaenda China, wakaenda kupakia mzigo, wakachanga kwenye kontena, wakarudi Bongo, wakauza milioni 30 tu. Sasa jiulize, mtu kazikokotoa zote bilioni 12 kwenye benki, alafu li mtu hapa tukiongea linaona mimi nachochea, eti mimi naichafua serikali. Li mtu linakuja sasa kucomment kwangu, unaichafua serikali. Hivi nyie ni wazima? Mimi naichafua vipi serikali? Kukwambieni mkakopeshwe na nyie pesa ili na nyie mpate mtaji, naichafua serikali? Leo wanaenda kukopa watu wawili tu bilioni 21. Hao watu wawili mnajua ni kina nani? Hao watu wawili lazima watakuwa kwenye system. Yaani ni jamii ya Mwigulu Nchemba au Makonda ndio wanaenda kuchukua hiyo hela, kwa sababu wale wa kwenye benki wanaogopa, kwa sababu mameneja wa benki wale wanapoenda wanaenda na vitambulisho. Hivi mimi nije kwenye benki yako, kwa mfano wewe Sabrizi, niingie kwenye benki yako nikuonyeshe kitambulisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, ninataka kukopa bilioni, wewe utaninyima? Utaninyima? Kwanza hata ile haja ya kumpigia Mheshimiwa Rais ile nguvu una, lazima utanikopesha. Na hawa wamekopa bila dhamana, maana yake ni watu wazito, wanakwenda kule kwa vitisho. Ndio maana mkaguzi anasema anataka awajue, na unapoona rais ana kigugumizi kuwatambua, na yeye kapata mgao, na yeye kapata mgao, kapigiwa simu, Mheshimiwa, nimekopa Benki ya Maendeleo bilioni 12, nimeshampa Abduli bilioni 4, kwa hiyo zingine nitafanya kazi. Nimempa Abduli bilioni 4 apeleke kule Dubai kwa ajili ya ule ujenzi wako. Sawa sawa, si ndio hivyo wanapeana? Wanapeana hivyo kwa sababu kama wangekuwa wale wameiba wangekamatwa. Kwa nini tumemfunga yule mama amekula nini? Amekula nyama ya punda, nyama ya swala. Mbona tumemfunga jela mama mmoja kala nyama ya swala? Hebu angalia alivyo mapumbavu. Mtu kala nyama ya swala linaenda kumfunga miaka 20. Miaka 20 mna eti kala nyama ya swala. Wakati mtu kachukua bilioni 12 mnamchekea. Mtanzania kala wanyama wake. Kaamua kula ka mnyama pori. Bora angeonekana amekula nyama ya chui. Mimi hata mimi ningesema afungwe, sababu tunajua chui aliwi na mtu. Mtu kala nyama ya swala kweli utaenda kumkamata umfunge miaka 20? Kuna kijana mwingine amekula nyama ya nyumbu juzi kakamatwa amefungwa miaka 30. Hivi kweli hii inakujaje? Na kuna Waarabu wamepewa bunduki kwa ajili ya kupiga wanyama mle kwenye mbuga. Wamepewa vibali. Sasa hawa wa kwetu mnawanyimaje kula? Angalia hawa watu wanaiba mabilioni 12 anakopa benki, amwakamati. Mnaenda kukamata wanaokula nyama. Leo asubuhi nilikuwa na hoja moja ilikuwa inasema hivi, inakuwaje huyu mama anafukuza Wamasai anawapeleka Tanga? Mimi nikawa na hoji, kuna pale Zanzibar kuna vitu vinaitwa ngome kongwe, Pale Zanzibar kuna Ngome Kongwe, sijui kuna majumba jumba ya makumbusho tu, watalii huwa wanakuja pale. Inaitwa Ngome Kongwe au kuna moja inaitwa si jumba la binti Yaibu si nini. Kuna watalii wanaenda pale kwa yale majumba ya kina Saidi Saidi ya zamani, wale wa Waarabu wa zamani wa kina Saidi Saidi, wale majumba si na miaka 500 na nini. Watalii huwa wanaenda pale, wanaangalia yale majumba, wanalipa pesa. Sasa hebu tuyatoeni yale majumba tuyapeleke Sumbawanga. Mbona wenyewe wametutolea Wamasai wametupelekea Tanga. Tukayatoe yale majumba tuyapeleke Sumbawanga. Ndio maana yake. Kwa nini yeye anafikiria ya huku Tanganyika wazi, hawa Wamasai na watoa, hawa Wamasai wanaleta watalii. Unawapeleka Wamasai Tanga kweli kuwafundisha kutandika vitanda vya kuweka asumini. Unawapeleka Wamasai wakajifunze na wenyewe kuwapelekea wake zao maji ya iliki. Hivi sisi ni wazima? Unampeleka Masai akamwekee maji mke wake maji ya iliki. Masai amezoea samli, afike samli na manini na manyama yale, madamu yale anayakaanga. Kaanga lile lidamu linakuwa zito zito na likanga linakuwa kama ini. Hiyo ndio asili yao. Leo ukamlazimishe Masai tena wanaga vitanda wa Masai aweke tuwasumini kwenye kale kangozi. Hebu fikiria, unawaharibia watu utamaduni wao, unawapeleka Tanga. Leo unaweza baada ya miaka 10 unasikia kuna Masai Msenge. Inapita pita tu unasikia kuna Wamasai wanaimba taarabu. Yaani hivi kwa nini wanafanya hivyo? Twendeni tuitoe ile ngome kongwe ya pale Zanzibar, tuipeleke huko kabisa Sumbawanga. Watalii wanaenda Sumbawanga, nani atakubali? Haya yote ni kwa sababu Matanganyika yamesinzia. Wamesinzia. Hatuwezekani tuwatoe Wamasai. Ngoja niwaambie, mimi nimezunguka zunguka kidogo na huku ninakaa niko nje, ili uitambue Tanzania. Ukimuonyesha mzungu yoyote picha ya Masai, anaweza kaielewa Tanzania kuliko Tanzania yenyewe hapa. Kwa sababu hapa unaweza ukaulizwa na mtu kabisa, unatoka nchi gani? Ukimwambia Tanzania anaanza ndio wapi? Yani mnaanza sasa kupelekana sasa. Unaijua nini? Unaijua Kilimanjaro? Napajua. Ngorongoro? Unaanza kutoa kugugo, unaanza kutoa Umasai. Najua, hakuna matata. Pe. Hapo ndio umeitaja Tanzania. Hebu fikiria. Alafu leo unawapeleka Tanga wakacheze baikoko. Sasa tutakuwa tunawaonyesha vipi wazungu? Tunamuonyesha mzungu mtu anacheza mchiriku. Hii si upumbavu kabisa? Hatuwezi kukubali upumbavu. Nimesema tukiikomboa nchi, Mungu ajalie tukiikomboa nchi, na sisi tutapeleka maoni yetu kama wana TikTok. Tutapeleka maoni yetu. Maoni yetu ni kwamba Wamasai warudishiwe nyumba zao. Yaani hata ile fleti ya juu tuko lazi Wamasai waweke ndama. Fleti ya pili waweke mbuzi. Sisi tuko tayari. Fleti ya pili aweke mbuzi, fleti ya tatu hata wakiwa wanatumia wale mabinti kutengenezea samli, sisi tupo lazi, lakini lazima tuwarudishe pale kwenye asili yao, na tutawarudisha. Uliopo hapa mtu wa CCM, ni lazima tutawarudisha Wamasai kwenye asili yao, na watakaa kwenye hayo majumba, tutayawekea nakshi ya kivijiji vijiji, lakini hayo mafleti yenu mnaokaa nyewe Waarabu zitalala nani ndama. Tutalaza ndama, tutalaza ng'ombe, tutafanya kila kitu walichokuwa wanafanya kule asili, tutatumia kwenye hayo majumba. Hatuwezi kukubali upumbavu. Mnatutolea utamaduni wetu, mnatutolea pesa zetu za kitalii, wakati Zanzibar mjapagusa. Zanzibar yale mimi nilipopenda Zanzibar bwana Twaa, ile mwaka wa 93 hivi 94, yale majengo yalikuwa yameanza kuwa yanaanguka, yale maudongo yanaponda watu kwenye njia, yale majengo ya Saidi Saidi, lakini yamekarabatiwa kwa sababu yanaingiza pesa. Kwa nini sisi wa kwetu unawatoa? Wao walikuwa wanayakarabati, wanayatunza kama mboni. Leo sisi mnawakokota watu ambao wanatuletea hela ya kigeni, mnawakokota, mnawapeleka Tanga. Watanzania nisikilizeni kwa makini. Mnaweza mkazani labda naongea ambayo kama ni upuuzi, lakini hiki kitu tutakirudisha. Asili yake lazima tuirudishe ile asili. Leo wanyama wote kwenye mbuga wametolewa. Kila mji saizi Ulaya una wanyama. Kila mji saizi watalii watakuja saa ngapi?
Afrika Kusini kule kuwatoa wanyama ni kazi.